Ndugu washiriki wa mkutano huu muhimu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo katika kikao hiki adhimu cha kupitia kanuni zetu za ushiriki na uwajibikaji wa kampuni za madini katika sekta yetu ya madini. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao mmeweza kushiriki katika kikao hiki kwa kukubali mwaliko wetu na mkatenga muda wenu muweze kushiriki kwenye kikao hiki, na tunatambua kwamba mna shughuli nyingi, lakini mmeona pia umuhimu wa kikao hiki. Vile vile nitumie nafasi hii kuwaletea salamu za rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sisi wote tunaofanya kazi kwenye wizara hii tukiongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ambaye pia amenituma nitoe salamu zake. Tunatekeleza maelekezo yake, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilielekeza serikali ihakikishe kwamba rasilimali madini tuliyo nayo katika nchi hii inakwenda kutumika kuwanufaisha Watanzania na kulinufaisha taifa. Ndugu washiriki, lengo kuu la kikao hiki ni kupata fursa ya ninyi kutoa maoni kuhusu maboresho ya kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii. Kwa lugha maarufu imekuwa ikijulikana kama CSR ama Corporate Social Responsibility kwa lugha ya kigeni, na kanuni zetu hizi zilitungwa mwaka 2023. Na sote tutakumbuka kwamba mwaka 2023 Wizara ya Madini ilitunga kanuni hizi kwa lengo la kutoa mwongozo kwenye fedha inayotolewa na kampuni za madini kwa jamii inayozunguka migodi na halmashauri zake zilizoko ndani ya elimu ya hiyo migodi kama sehemu ya wajibu wa kampuni hizo kwa jamii kupitia miradi ambayo inatekelezwa kupitia programu ya CSR. Aidha, lengo jingine la kanuni hizo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ushirikishwaji wa pamoja kati ya jamii na kampuni za madini katika utekelezaji wa miradi inayoibuliwa kwa maendeleo na ustawi wa jamii yetu. Ndugu washiriki, hadi sasa kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini za mwaka 2023 zinaendelea kutekelezwa kwa malengo yaliyotajwa. Hata hivyo, utekelezaji wa kanuni hizo umelalamikiwa na wadau mbalimbali wakidai kwamba utekelezaji wake umekuwa ni mgumu kwenye baadhi ya maeneo na hivyo kuwasilisha maombi kwa Wizara ya Madini ili kanuni hizo zifanyiwe maboresho kwenye maeneo ambayo yameleta ugumu katika utekelezaji wake. Ndugu washiriki, malalamiko hayo yaliwasilishwa kwa wizara kupitia waziri mwenye dhamana wakati wa majumuisho ya bajeti ya wizara katika bunge la bajeti na mwaka wa fedha huu wa 2024/2025. Baada ya kupokea malalamiko hayo, Waziri wa Madini aliahidi kuitisha kikao cha wadau mapema iwezekanavyo ili kupata maoni yatakayosaidia kufanya maboresho kwenye kanuni hizo. Na hivyo tunashukuru sana kuwa mmeuitikia wito huu na mmekuja kushiriki katika kikao hiki ili tuzidi kupata maoni yenu kuhusu maeneo ambayo mnadhani yanafaa yafanyiwe maboresho ili kanuni hizi ziweze kuleta manufaa makubwa katika maeneo yanayozunguka migodi, lakini pia halmashauri zilimo migodi hiyo. Ndugu washiriki, tangu sheria ya madini ya mwaka 2010 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2017 na kuwekewa kifungu cha 105 ambacho kinaelekeza utaratibu mzima wa kuandaa na kutekeleza suala la wajibu wa kampuni kwa jamii, suala hili limekuwa na mafanikio makubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo kampuni zilikuwa zikiwajibika kwa jamii kwa utaratibu waliojiwekea wenyewe. Inawezekana kuna mtu amesahau simu yake hapa. Samahani, asante.
Tuweze kuja kufanyia yale marekebisho, maana tangu zilipowekwa kwa mujibu wa sheria ya madini ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2017, tumeona mafanikio na kampuni zimekuwa zikiwajibika kwa jamii kwa utaratibu waliojiwekea wenyewe kabla ya hizi kanuni kuwepo. Na niwapongeze sana kwa sababu nimeona ushiriki wao kwenye huu mkutano ni mkubwa sana, na tunatambua ni kwa jinsi gani kabla hata ya hizi kanuni kuwepo wamekuwa mfano mwema katika kuonyesha kwamba wanazijali zile jamii zinazozunguka migodi, na kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya na mafanikio yake pamoja na changamoto tulizoziona na namna bora ya kutekeleza haya ndio iliyotupelekea sisi wizara kuja na kanuni hizi. Kwa hiyo muungane nami kuwapongeza wenye migodi wote walioshiriki hapa na kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mchango wao umeendelea kuleta mafanikio makubwa katika kuboresha maisha ya Watanzania walioko katika maeneo wanapofanya uchimbaji. Hongereni sana. Ndugu washiriki, tangu sheria ya madini ya mwaka 2010 ilipofanyiwa marekebisho mwaka 2017, tumeendelea kuona sekta hii ikiendelea kukua kwa kasi na kuendelea kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Zaidi ya shilingi bilioni 96.6 za Kitanzania zimetumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya CSR kutoka katika hizi kampuni na wachimbaji wa madini nchini. Tumeona maendeleo makubwa yakifanyika katika jamii inayozunguka migodi, lakini pia tumeona mafanikio makubwa katika miradi iliyotekelezwa ndani ya halmashauri ya maeneo husika. Kwa hiyo tunazidi kuwapongeza. Kampuni zinaendelea kuhamasishwa kuongeza kiasi wanachotenga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika jamii inayozunguka miradi ya madini kupitia mpango huu wa CSR. Ndugu washiriki, pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kupitia mchango wa CSR katika maendeleo ya jamii yetu, pia kumekuweko na changamoto kadhaa ambayo tumeyabaini katika utekelezaji wa kanuni za CSR tulizo nazo. Kwa mfano, mipango ya miradi ya CSR kutoandaliwa kwa wakati na ile miradi iliyoandaliwa pia kutotekelezwa kwa wakati. Tumeona fedha zinatengwa na miradi inaibuliwa, lakini muda unakwenda mpaka hata fedha za CSR za mwaka uliotangulia zinakutana na mwaka unaofuata, na tumekuwa na changamoto hiyo kwa ukubwa sana, hasa katika mkoa wa Mara. Pili, kukosekana kwa miongozo ya utekelezaji wa mipango ya CSR ambayo kwa mujibu wa sheria inapaswa kuandaliwa na mamlaka ya serikali za mitaa kwa kushirikiana au kwa kuwashirikisha wamiliki wa leseni za madini. Kwa hiyo miongozo hii tangu CSR ziwekwe hazijazingatiwa, na tumeona pia labda ni kwa sababu hatujawahi kuwa na kikao cha ukubwa huu ili kuweza kupata uelewa pamoja tuweze kwenda kusimamia kama ipasavyo. Vile vile kupishana kwa mitizamo kati ya halmashauri na wamiliki wa leseni za madini kuhusiana na aina ya miradi na namna ya kutekeleza. Haya mabishano yamekuwa bayana kwa baadhi ya wenye migodi, kwa sababu wao wanapotenga zile fedha na kufanya mchakato wa kuibua miradi, na kwa vile kanuni inawataka wawe sehemu ya utekelezaji wa ile miradi, kumekuwa na changamoto ya mabishano ya mitizamo, kwa kuwa mradi wowote ambao mtu unakwenda kutekeleza, unaweza ukatekeleza mradi kwa ubora wa kiwango fulani kulingana na uwezo wako wa kifedha. Baadhi ya wenye migodi wanatamani miradi hii wanayokwenda kutekeleza ijengwe kwa kiwango kilicho juu ya viwango ambavyo sisi kama taifa lenye mahitaji mengi tumekuwa tukitekeleza. Kwa mfano, sisi tumeshaona kwamba kwa uwezo wetu kama nchi tunaweza tukajenga madarasa, darasa moja kwa milioni 20 mpaka 25.
Lakini yeye mwekezaji kama kwa mfano GGM au Barrick, ukimwambia kujengea darasa, anasema yeye hawezi kujenga darasa kwa bei hiyo, anataka ajenge kima cha chini milioni 30 mpaka 35. Sasa unaweza ukasema kwa nini iwe hivyo? Ni swala tu la standard. Hata wewe unapopata fedha yako unataka kwenda kununua bidhaa fulani, unaweza ukaenda dukani ukapewa kitu kile kile, unaambiwa kuna ya quality hii, quality ya kati, quality ya chini. Unaangalia kwanza mfuko wako kwamba mimi kwa uwezo wangu mimi nadhani nitaenda na quality ya kati. Darasa ni hilo hilo, lakini quality inatofautianaje? Kuna wafadhili wetu, maana hawa ni wafadhili hao wenye migodi. Yeye anasema mimi nitajenga kwa matofali ya kulaza kuanzia msingi mpaka juu. Na sisi kwa sababu ya ufinyu wa rasilimali tulionayo kama taifa na tuna shida kubwa ya madarasa, tunajenga kwa matofali ya kunyoosha. Tunachoangalia tu ni ubora wa yale matofali. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tutatofautiana hapo katika mitizamo. Kwa hiyo wako wawekezaji wetu hawa ambao wanasema kwamba kama basi nyewe mnataka kujenga kwa standard hiyo ya kwenu, basi sisi afadhali tutoe hela halmashauri, nyewe mkasimamie wenyewe, kwa sababu sisi hatuko tayari kusimamia miradi ambayo inajengwa kwa hiyo standard. Hilo ni moja ya swala ambalo limejitokeza na tunajua kupitia vikao kama hivi tunaweza tukakubaliana. Kwa sababu sisi kama taifa tumeridhia, kwa sababu tunajua tunahitaji madarasa kwa wingi. Maana tukienda kwa hiyo standard tutaachieve kidogo kwa fedha nyingi wanazotupa ambazo sisi wangeacha twende kwa viwango vyetu kulingana na mahitaji yetu. Unaweza ukakuta wao wakijenga madarasa 10 kwa milioni labda hata 700 mpaka 800, maana wanaweza kujenga kwa milioni 40 darasa moja. Sisi tunaweza tukajenga madarasa 20 mara mbili ya ile au mara tatu. Hiyo ndio hoja, na hiyo pia imeleta shida katika mitizamo. Wakati mwingine labda wakaguzi wakija wataona kama labda hela imepigwa, lakini kwa sababu kuna viwango mbalimbali vya ubora ambao unaweza ukapata ya bidhaa hiyo hiyo kulingana na umejenga kwa kutumia utaalamu gani. Hilo nimeona nilifafanua kwa sababu ni moja ya mambo ambayo yameletwa mezani wizarani kama moja ya concerns au hoja au dukuduku. Lakini pia kuna uelewa mdogo wa masuala ya CSR kwa jamii pamoja na migogoro baina ya wamiliki wa leseni za madini na mamlaka za serikali za mitaa. Hili pia limekuwa bayana. Kuna madiwani ambao kwa kuwa kanuni zinataka halmashauri ndio ibue miradi, ndio mwenye kutoa gawio kwa halmashauri kupitia CSR atoe fedha, na kanuni zimeelekeza kwamba mgawanyo 40% itumike katika jamii inayozunguka mgodi, 60% iingie katika miradi ya halmashauri husika. Kuna pia kuna sintofahamu hapo, maana kuna wanasema kwamba sisi ndio tupewe 60 alafu wale wengine wapewe 40%. Sasa hapo pia ni swala la kujitafakarisha kwa sababu mradi kama wa GGM ambao unatoa hata mpaka bilioni 9 kwa mwaka, tuseme jamii inayozunguka mgodi ingekuwa ni kata moja tu, alafu hao ndio wachukue 60%, alafu kata zingine labda 20 zilizoko mbali ndio wapewe 40%, tutatengeneza kwa kigeni wanasema imbalance ya maendeleo katika ile jamii na wilaya ile. Kama mamlaka ya serikali za mitaa ingependa kuona kwamba maendeleo katika halmashauri yake yanapelekwa sawia kwa uwiano unaofaa. Kwa hiyo hoja ya kutaka aliyeko karibu ndio achukue fungu kubwa inaweza ikawa haijajali ukarimu au utu, kwa sababu gawio linaweza likawa kubwa hata kuliko uwezo wenu wa kutumia kama mradi ni mkubwa. Sisi kama wizara tulipokuwa tunaandika hizi kanuni tukasema hili ni swala nyeti ambalo kugawa wale wengi ambao wako mbali wapate 60% na aliyoko karibu apate 40 ni swala lenye tija kabisa, kwa sababu tayari yule anayekaa karibu na mgodi licha ya kupata gawio la hiyo asilimia bado ni mnufaikaji namba moja wa faida zingine ndogo ndogo zinazotokana na kuwa karibu na ule mgodi, ikiweko ajira, ikiweko miradi mingine ya mfano ambayo inajengwa pia kule. Kwa hiyo nadhani hili ni swala ambalo najua pia limo. Kuna maeneo mengine hata naambiwa mpaka madiwani wanataka kuandamana wakidai haki yao kwamba kwa nini rasilimali madini iliyoko kwetu igawiwe katika halmashauri nzima, na hilo pia ni jambo ambalo tunaweza tukalichakata ili tupate namna bora ya kutekeleza miradi hii. Kwa hiyo ndugu washiriki, ni matumaini yangu kwamba maoni Yatasaidia sana kupunguza kama sio kumaliza kabisa changamoto hizi ili kuhakikisha kuwa sekta yetu ya madini inaendelea kuleta manufaa kwa Watanzania na taifa kwa ujumla kupitia miradi inayoibuliwa na kutekelezwa kwa fedha tunazopewa na wenye migodi kwa mfumo wa CSR. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, nitamke kuwa kikao hiki ambacho pia wakuu wa mikoa walialikwa, ila kwa sababu ya mwingiliano wa hilo jambo la masuala ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa wameshindwa kubaki, lakini wameahidi wakimaliza kwenda kwenye huo mkutano, wakitegemea kwamba ni tamko tu la kutamka kwamba uchaguzi unaendaje, wanaweza wakajumuika nasi hapa, na wao pia maoni yao wangependa yasikilizwe, na bado wakija tutayapokea, na wasipokuja tutatafuta kikao kingine cha pembeni na wao. Lakini kwa sababu walishajiandikisha wakaondoka hapa, natambua kwamba ni sawa, wapo na sisi, nitamke kwamba kikao hiki sasa